Hii leo ni Januari 7. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Raymond wa Penyafort, Padre. Raymond alikuwa mtawa wa shirika la Wadominikani na mwanasheria aliyekuwa msomi sana. Alizaliwa Penyafort, Catalonia, katika nchi ya Hispania mwaka 1175. Wazazi wake walitoka familia ya kifalme ya Aragon katika nchi ya Hispania. Baada ya kumaliza masomo yake ya chuo, alifundisha filosofia katika chuo kikuu cha Barcelona nchini Hispania. Baadaye alijifunza pia sheria za kanisa katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Bologna kilichopo nchini Italia, na baada ya kuhitimu masomo yake alifundisha sheria za kanisa kwa miaka 15. Baada ya hapo alijiunga na shirika la ndugu Wayahudi, yaani Wadominikani, akawa padre. Mungu alimjalia kipaji cha kuhubiri vema. Alitumia vema kipaji hicho akizunguka Hispania yote akifundisha neno la Mungu. Alifanikiwa kuwarudisha waasi wa imani, Walidensi pamoja na Walibigensi katika imani Katoliki, na akawaongoa wapagani wengi wakabatizwa, na baadhi yao walikuwa ni Waislamu. Alifundisha imani Katoliki, maadili pamoja na kuwatia moyo watu waliokuwa wamenaswa na kongwa la utumwa wa kuwatumikia Waislamu. Raymond alianzisha nyumba ya watawa katika maeneo ya Waislamu mpaka mwaka 1256. Kwa jitihada za Raymond, Waislamu 10,000 walikuwa wamebatizwa. Mtakatifu Raymond aliimarisha imani ya Wakristo na kuwafundisha namna ya kuwashinda maadui wa kanisa. Walipaswa kwanza kumpinga shetani ambaye ni adui namba moja katika roho zao na kuchukia dhambi kwa kuitiisha miili yao ifuate matakwa ya roho. Waregevu wengi wa imani wakawa imara tena. Kwa mifano na mashauri yake, Wakristo walipambana na Waislamu mpaka wakawashinda. Raymond alikuwa anaheshimika sana na Mfalme Yakobo wa nchini Hispania. Hata hivi akamfanya kuwa mshauri wake. Mwaka 1230 Papa Gregory wa 9 aliona imani yake na juhudi ya kuokoa roho za watu. Alimuita Roma na kumfanya awe kaperano na muungamishi wake, akimpa pia kazi ya kuandaa kwa usahihi kabisa na mtiririko sheria za kanisa. Mtakatifu Raymond alikusanya pamoja na matangazo na maagizo ya mapapa na ya mitaguso kwa miaka 3 na akaandika vitabu vitano ambavyo tangu mwaka 1234 mpaka mwaka 1917 vilitumika kama sheria za kanisa. Kazi hiyo ilikuwa msingi wa kanuni ya sheria za kanisa iliyokuja kuthibitishwa na Papa mwaka 1917. Aliteuliwa kuwa askofu wa Tarragona, lakini alikataa na akarudi Hispania. Lakini mwaka 1238 alichaguliwa kuwa mkuu wa shirika la Wadominikani, ambapo alipitia upya kanuni ya shirika lao, akaanzisha shule katika miji ya Barcelona na Tunis kwa ajili ya kufundisha lugha za Mashariki. Mtakatifu Raymond alijitahidi sana kuwaongoa Waislamu ambao ni wa nchini Hispania. Ili kutimiza azma hiyo, alimuhimiza Mtakatifu Toma wa Aquino kuandika kitabu ambacho baadaye kilikuwa maarufu sana kiitwacho Dhiki ya Wapagani. Alikufa tarehe 6 Januari mwaka 1275 Akiwa na umri wa miaka 100 na ni msimamizi wa wanasheria wa kanisa. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Januari 7, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Raymond wa Penyafort, Padre. Mtakatifu Raymond wa Penyafort, Padre, utuombe.